Nilikwambia chezea hangine hangu hagumu, hukunielewa au ulifikiri na kutania, si ndio? Sasa leo nataka nikudhalilishe mbele za watu kwamba wewe ni mchawi ambao huna nguvu na kwangu umedunda. Bihindu, naomba unisamehe, sitakuja kurudia tena, usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe Bihindu. Nikikuacha wewe leo nitakuwa sina akili timamu. Leo ndo siku yako ya kuchomwa moto. Majirani, njoni muone mchawi. Jamani majirani, mchawi, njoni tumchome moto. Umetoweka pumbavu zako. Sasa ole wako uje urudi tena hapa, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Mwanangu, sasa unaendaje kazini bila kunipa jibu? Mama, nimekwambia tu rudini kijijini. Mie huyo binti siwezi kumuoa. Sasa mimi nitaishi naye kijijini mpaka lini huyo binti? Sasa mama, kama umemchoka, mwache aishi hapa. Lakini siwezi kumuoa, hawezi kuwa mke wangu huyu. Fanya mpango bana mwanangu, usiniangushe. Mbona huyu binti mzuri tu. Hapana, mi siwezi kufanya huo ujinga mama. Wewe rudi kijijini, huyu ataishi hapa kama ndugu tu. Malikia, nini shida? Kimekukuta nini huko? Maana jana tuliona kimya tukapata mashaka. We acha tu, niliingia nyumba mbaya, nikaganda hapo hapo hadi asubuhi, nusu niaibike. Hamida malikia wangu, ulikuwa hujajiandaa tu. Hakuna nyumba hapa kijijini ambayo inaweza ikakugandisha wewe hadi asubuhi. Una uwezo mkubwa sana wewe, hukujiandaa vizuri tu. Ngoja niandae vibomu vyangu vizuri, nitarudi tena pale. Na tena sasa hivi ndo kauchochea moto. Hivi ni kweli mzee Ngunga alikuwa sio baba yangu? Mbona kama ni jambo jipya kwangu? Itabidi nilifanyia uchunguzi. Kwa nini mama alinificha hili jambo? Baba yangu ni nani sasa? Itabidi nimtafute baba yangu hadi nimpate. Vipi Mlole, kazi inaenda vizuri huko mjini? Malikia, mambo bado ni magumu. Mpemba kakataa katu katu kunioa, hataki kabisa kusikia hilo swala. Na hapa sasa hivi amemwambia mama yake arudi kijijini, lakini mimi nitaendelea kuishi pale. Hata hivyo ni vizuri Mlole, mimi ninachokihitaji uwe karibu na Mpemba tu basi. Naomba nikusaidie kupika. Hapana, huruhusiwi kupika chochote hapa. Na nilisahau kukwambia, mume wangu kasema kwamba huruhusiwi kuingia huko jikoni wala kupika. We mwisho wako ni sebleni na chumbani kwako tu, full stop. Mateso mwanangu, leo naomba mkae standby. Mchawi huwa haelewi, anajifanya na masikio ya chuma, hasikii mtu. Yule atarudi tena hapa. Sasa akirudi tena, naomba iwe ndio mwisho wake. Tutaita majirani, atachoma moto. Yaani kwanza mama, umekosea sana. Kwa nini hukuniita baada ya kumkamata ili nije nimkatekate vipande mimi? Sasa akirudi tena hapa, anza kuniita mimi ili nimuonyeshe. Ndio maana nimekupa taarifa mapema mwanangu kwamba mkae standby. Najua atarudi tena. Aliapa hapa kwamba hatarudi tena, nimsamehe, lakini najua vizuri lazima arudi tena. Mchawi huwa hatakai kushindwa, lazima atakuja tu kujaribu tena, na huo ndo utakuwa mwisho wake. Hamida malikia wangu, mambo bado magumu, na sasa hivi wamenikataza kabisa kupika wala kuingia kule jikoni. Mwisho wangu mimi ni sebleni na chumbani kwangu. Usijali Mlole, ngoja kwanza turudi kwa Moses, alafu baadaye ndo tutakuja kumalizana na Mpemba. Wewe si Mlole wewe, mgeni uliokuja juzi tu hapa. Unatoka wapi? Alafu mbona umevaa kichawi? Kwa hiyo wewe ni mchawi? Hapana, mimi sio mchawi. Wewe ni mchawi na nilikuona toka mwanzo, wewe nilikuwa sikuelewi elewi. Mpemba mme wangu, njoo muone mchawi.